Karibuni tena kwenye BTM Behind the Mic, show kubwa zaidi inayokuza vipaji mbalimbali tofauti tofauti, yani vya kila aina. I'm your host Director Caliph, na siku hii ya leo nimejiunga na msanii mmoja kutoka mtaa wa Buruburu kwa jina la Andy Saharan.
I go by the name Andysaharan, Andy Saharan, the only oasis in the desert, Sahara for that matter. And right about now, I'm about to perform a good set of songs. His song Nanzanayo is a single that I'm going to be releasing soon. It's in my EP, inaitwa My Baby. Welcome. No. Tell them if they don't know, I want them to know. Kututenganisha hawawezi. And to you, baby, you should know you're my one and only goal. Kupiga misi pasi wewe ndo misiwezi. Kwa wazazi go and let them know. Hata farasi nitaleta, kuhepa bei yako wewe ndo misiwezi. Pakam pere ure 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 pakam pere ure. Ah, my baby, my baby, my baby, cheza wakuone. My baby, my baby, my baby, ringa wakuone. My baby, my baby, my baby, cheza wakuone. Mpenzi. Ooh, do, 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 do. Hey, mpenzi. Wewe sweetie, wewe sweetie, nikifa mimi nafa nawe. Wewe sweetie, wewe sweetie, nikifa mimi nafa nawe. Nikifa mimi nafa, nikifa mimi nafa, nikifa mimi nafa nawe. Wewe baby, wewe baby, nikifa mimi nafa nawe. Wewe sweetie, wewe sweetie, nikifa mimi nafa nawe. Pakam, pere ure pakam, pere ure pakam, pere ure ta-da-da-da-dum pakam, hey, pere ure pakam, hey, tere ure pakam, pere ure. Ah, my baby, my baby, my baby, cheza wakuone. My baby, my baby, my baby, ringa wakuone. My baby, my baby, my baby, cheza wakuone.
Karibu kwenye show, bro.
Asante sana.
So maybe kwa wale ambao wakufahamu, unaweza anza kwa kujiintroduce na utueleze unafanya nini.
Kwa kamera gani? Oh.
Hii hapa kwanza.
Kwa jina ni Andy Saharan, Andysaharan, Andy Saharan, the only oasis in the desert, Sahara for that matter.
Noma sana, bonge la intro. Tell us about your childhood.
My childhood was full of football. Naweza sema kuumia umia sana. That's before I discovered music. Yeah, but in the midst nikaanza kusikiza, nimegrow coast, born and raised. So kulikuwa na hizi zinaitwaje, bango. Unajua hizo mamziki za bango nini?
Kina Mzee Ngala.
Na Mzee Ngala, jamaa za Santuri huko. So kuwasikiza sikiza hapo mtaani nini, alafu nilikuwa napenda sana, I was so into African instrumentation, yani hizo sounds, African sounds zilikuwa zinanifurahisha. So nilikuwa tu tunaimba nini kidogo kidogo, maharusi, masheshe, taarab, da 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 nini, ehe. Yeah, so from hapo ndo sasa nikaanza kudevelop interest ya music, but subconsciously sikuwa najua na niko interested into music, but nilikuwa so
Passionate.
nilikuwa na explore sana, nilikuwa nataka kuexplore sana the African sound nikiwa mtoto, zilikuwa zinanibamba. Unajua si watoto wote wakisikia reggae anafurahi ama rumba ama nini. Yeah, so mi ilikuwa inanifurahisha hiyo time, so at least ndo nikajua I have some interest in music then.
Pia nadhani inategemea na wazazi nyumbani wanasikiza nini.
Exactly. Pia mamangu alikuwa kwaya. Mamangu alikuwa kwaya, mzangu pia huimba. My dad also sings. All my sisters sing. I come from a family where mi ndio brother solo. So anaimbaga. So ilikuwaga it's a musical family. So ilikuwa lights zikipotea, ilikuwa tunaimba, alafu zikirudi hizo. Yeah, so imekuwa tu it's been so musical from childhood mpaka sahii. Nikiwa primary sasa ndo nikaanza kufind voice, nikiimba nikasema, oh, okay, kumbe naweza imba nini nini, but my strong passion was into football. Sikuwa hata najua nitapenda mziki hivyo sana, but I was so interested. Yeah, so basically hiyo ndo childhood yangu.
Na wazazi wako wanakusupport
Wanani support sahi.
saizi?
Yeah, sahi wanani support. Mamangu ni mwoga. Baba sijui nini, unajua usanii shida shida, wanawake bla bla bla. Yeah, babangu ni mtu soma ama usome. Yeah, soma ama usome.
Vitabu.
So alikuwa so skeptical. Actually si skeptical, alikuwa hataki kabisa. Yeah, because nilichelewa hata kujoin kampo juu ya mziki, nilikuwa najua nikipush tu kidogo tena nitaomoka. Nikakuja nikapata there is nothing easy, man, on the ground. So at least time sasa maybe akaanza kuona make like kama sahii niko BTM, interviews nini, watu wanamwambia majirani, mtoto wako yuko kwenye TV, yuko wapi, yuko wapi? So at least naona, oh, okay, kumbe there's something that can come out of this music. It's not, it's a job like any other job, unaona? Yeah, so exactly. So at least sahii anaikubali. Despite ye pia alikuwa anapenda mziki, but ni msee very into books sana sana.
Na naimba bado?
Kuimba, ile kuimba tu akifanya kazi zake nini, akitembea, akikuwa kwa bedroom nini.
Na mama?
Ha?
Mama yuko kwenye kwaya?
Mama naimba bado. Mama hata kanisani, hayuko kwaya sahi, but kanisani pia wanaimba nini. Yeah, so watu wanaimba tu bado. My sister Angie, our last born, anakuja, anafaa ku join campus. Ana do music. Yeah, she's been selected for music BA. So yeah, sistangu mwenye nafuata pia anaimba. Watu wanaimba tu. It's a musical family.
Family.
Yeah.
Poa sana. Sasa hebu tueleze kidogo kuhusu kazi zako ambazo umefanya.
Kazi zangu nimedo, actually right now niko na only two singles. Moja inaitwa Never Let Go, my very first single. Nilido audio 2018, but then I came to do the video 2020. So alafu kuna hiyo, then kuna Sena Lwanyi, inamaanisha toka nje, ni ya Kiluhya. So ni hizo two singles ziko out, but I'm working on my EP. The first two songs nimeperform, the first two songs that I'll be performing, I perform here. Ni moja inaitwa My Baby, ingine inaitwa Suit and Tie. Suit and Tie. Pole, saa zingine niko na ngoma nyingi mpaka nasahau titles. Suit and Tie na My Baby zote ziko kwa my upcoming EP. So natoa EP ya 6 songs on November 6th. Yeah, so November 6th is my birthday, na at least hiyo time ndo naweza sema na I'm marking like the official professional journey of Andy Saharan on November 6th this year. So yeah.
Okay. Bila kupoteza wakati basi utatuperformia nyimbo ya pili tupate kusikia, alafu tutarudi after short break.
Yes. Asante sana. The next song I'm doing is called Suit and Tie. Najua sijavaa suit and tie, lakini that's the next song. And ukitaka kupeleka dem yako date pale nini nini, it's for everyone, man. Si lazima ukuwe na suit na tie, au sio? The suit and tie is just symbolic kuonyesha how loving you are, au sio? Yeah, or how romantic or gentle or vile una feeling. Yeah. Hey, so for you watching out there, unaweza simama kidogo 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 tu, tucheze salsa kidogo. Yeah. So listen. Suit and tie ndo mi nataka kuwahi mami, and I say I can't deny sexy mfuko yangu tamali nani oseri niko na ndai Mercedes to take you to Ole Sereni. Ah, na zikishika pale ndani sisi tutapiga densi, zikishika pale tutapiga mwa. Na zikishika pale ndani sisi tutapiga densi, zikishika pale tutapiga mwa. I want my hands to feel your waist, yo. I want my lips to feel your face. And when you get to see my bed, yo, I want the sun to shine your face. I want my hands to feel your waist, yo. I want my lips to feel your face. And when you get to see my bed, yo, I want the sun to shine your face. Ooh. Cha-cha. Bachata. Cha-cha. Bachata. Ooh. Cha-cha. Will be your love when you sleep, and I will be your warmth when you free. I want my hands to feel your waist, yo. I want my lips to feel your face. And when you get to see my video, I want the sun to shine your face. I want my hands to feel your face, yo. I want my lips to feel your face. And when you get to see my video, I want the sun to shine your face. Mm-mm. Ooh, ooh, ooh. Cha-cha. Mm. Bachata.
Tell us more about Suit and Tie.
Suit and tie ni suti tu na tie. Yeah, so simply ina mean ile ukitaka kupeleka manzi yako nje ama hata chali yako nje, unajua, yeah. So ni hiyo mood tu, hiyo usiku fulani mpaka asubuhi, that whole experience. Unaona, before you meet up nini, unamwambia ndo hiyo nishapack ndai, tutaisha ule sereni, zikishika kule man to dance, tukimaliza ukikaa mkejani utatoka asubuhi ama, yeah, exactly. So
Ukiandika hiyo nyimbo ilikuwa inafanyika ama imaginations tu?
wapi hiyo nyimbo kwanza niliandikia time sasa pandemic imehit 2020.
Oh.
So ilikuwa tu imagination tu, fantasy tu. Fantasy. Nilikuwa nimetoka kuandika sad song inaitwa Okay Someday. Also be performing it. Inaitwa Okay Someday. So nilikuwa nimeandika hiyo sad song alafu niko like, hey manjo, Niko in my mood sana, niko emotional. Kasema, mbona nisiandike kitu upbeat? Alafu nikaangalia koti yangu pale fulani ya grey. Nikasema, guy, suti. Hii suti yenyewe sijaivaa. So ndo nikaanza kuandika Suit and Tie.
Suit and tie. Okay. What's the most important conversation that you've ever had with your dad?
The most important conversation, at least, naweza sema nini? When there was a time he told me hakuna mtu ako na right ya kusaidiwa. Naona? Alinishow, actually hiyo time nilikuwa nimemkosea kidogo. Akanishow like yeye kunisaidia past 18, government haisemi hivyo. Like anaweza cease kunisaidia na nikose kumpeleka mahali. Unaona? Because government inajua mzazi anafaa kukunini, majukumu yake ni mpaka miaka 18.
Majukumu yake mpaka ufikie miaka 18. Baada ya miaka 18 uko peke yako.
After hapo kitu chochote unafanya ni wewe. You can't hold your parent accountable.
Na wewe ulichukuliaje alipokuambia hivyo?
Nilichukulia vizuri because ilinifungua macho, nikajua actually hata tuseme relating to this art industry yenye niko, this art field ya mziki tuseme, naweza sema I have a couple of big, big, big people than I am, wasanii wenye najua na si ni marafiki vizuri sana. But ni unajua mtu anaonanga lazima juu sasa mi ni rafiki yako Caliph, sasa na wewe umeomoka kunishinda, lazima sasa mi nikusaidie manake tumegrow pamoja, sijui nini nini, bla bla bla. So vile mzazi aliniambia hivyo, nikaona at least ilinifungua macho, nikajua man, sina right ya kusaidiwa. Everything I'm supposed to do, kama msee atanisaidia it's out of goodwill, lakini nisi expect. Actually in short aliniambia tu don't have expectations from people, that's it. So hiyo ndo kitu ilinifanya at least imenisaidia sana kwa my musical journey.
Okay. I think kitu alikuwa unasema kina maana sana, kina make sense, eh? Maana pia kuna wasanii wengine nilikuwa nao hapa show iliyopita. Unapata msanii anakuambia mi natia bidii kwenye kazi zangu. Hawa watu si ati sijawa approach, nishawahi wa approach lakini hawanisaidii. Namuuliza kama nani, ananitajia majina, na nikiangalia wale watu wanataja majina ni watu pia wakianza pia si ati walianza hapo ama wazazi wao wana hela sana, walisukumwa tu wakaingia pale. Ni watu walianza kutoka chini, unanipata? Lakini na muda, kila wanapo practice, kila wanapotia bidii zaidi, unapata mtu siku moja anakuja anakuwa mkubwa. Kwa hivyo I think kitu alikwambia ni kitu cha maana na ni kitu pia ni advice pia tunaweza patia wasanii wengine. Si ati utaamka tu siku moja uingie studio record, kesho iwe umekuwa kwa msanii mkubwa. Lazima utie bidii, lazima ujitume.
Sana.
Kweli
Jitume, usipojituma utatumwa.
utatumika.
Utatumika pia.
What did you want to be when you grow up?
When I grow up, nikiwa mtoto kabisa, my first vision kwa sema mimi nitakuwa, kwanza nilianza na pastor.
Ulipokuwa kwa mtoto ulikuwa unafikiria nini kwenye kichwa? Kwa nini pastor?
Sijui nilikuwa naona hasa kuna doo nyingi barani. I was looking at ai, sadaka kila Sunday.
Sadaka kila Sunday.
Nilikuwa nafikiria mapasta, pasta na makondakta. Watu wako na pesa. Yani kila kuna day kuna lazima tu kuwe na hard cash nyingi kabisa. So nilikuwa nafikiria pasta nikiwa mtoto, nikatoka kwa pasta, nikaingia kukuwa neurosurgeon. Nikatoka kukuwa neurosurgeon, nikakaa, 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 nikaingia form 1 high school. Kulikuwa na hii kitu inaitwa power mechanics. Kasema basi engineer. Ai, engineer ikakaa jo, nikaambiwa so that you continue with power mechanics till form 4 you must do physics. Nikasema ai, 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 ai. Na saa hizo niko hizi ma drama nini music. Nikasema man, time yangu haitani allow man, hii kitu ni so engaging. Nikatoka hapo nika major on French. So ku major on French nikaona ai, sasa hii French ndo applied yangu, what can I do? Vitu tu maybe nikaona international relations nini nini. Ai, nikatoka hapo nikasema wa tricky kidogo. Na sasa nikaamua sasa mimi nikimaliza tu nita do something that's art related. Nilikuwa nisha set mind nita do kitu iko art related. Yeah, so ndo when I was in form 4, my last year nika Bado nilikuwa drama, nikamaliza. Then luckily I got a scholarship to Kenyatta University for Film and Theatre Arts. Sasa ndo nikasema, guy, okay, nyewe kumbe God alikuwa amesema lazima nido hii sanaa.
Na umemaliza saizi?
Yeah, so bado niko mwaka wa tatu sasa, naingia mwaka wa tatu, yeah.
Mwaka wangapi? Mwaka wa tatu. Bado mwaka mmoja. Safi sana. Haya, I think tutaperformia nyimbo yako ya mwisho, alafu tukirudi after break tutafunga. Si ndio?
Yes, asante sana. Yeah, it's Sunday, man. Lazima we get soulful a bit. Yeah, so yeah, watu wamepitia mashida, the pandemic and shit, but this whole thing is about hope. Yeah, we must be hopeful. We work, but also be hopeful. Tough times never last. Yeah, to all last artists out there, to everyone who's struggling, to everyone who is trying to make ends meet, it's going to be okay someday. Sindo? Yeah. So if you're with me, we share this song in one spirit. Ooh, yeah. Ooh, ooh, yeah. Ooh, certain days are yet to come, and I know ni mitihani tu tutapita. And these days are close to drown, and I know ni majaribu tu tutapita. So why should we lose all the good ones? Why can't we pose all the pain? But I will be strong for my lost ones, and I hope you do the same. 'Cause I know I will be okay. I know we will be someday. 'Cause I know we will be someday. I want you to know, I want you to know that ngifuna wazi, ngifuna wazima. I want you to know, I want you to know. Tutapi, tutapi, tutapita. I want you to know, I want you to know that ngifuna wazi, ngifuna wazi, kaka. I want you to know, I want you to know. Tutapi, tutapi. So why should we lose all the good ones? Why can't we pose all the pain? But I will be strong for my lost ones, and I hope you do the same. Yeah, tough times never last. Ni kwa muda tu. So once again, I go by the name Andysaharan, Andy Saharan, the only oasis in the desert, Sahara for that matter. Yeah, I'll see you. That was my time. Thank you so much.
Response ya audience imekuwa vipi huko nje?
Response iko poa. Naweza sema personally, mi najua niko na audience yangu mimi peke yangu, of which najuanga nikiwa na show lazima ni guarantee 10 people wenye watakuja show. So najuanga hivyo. So I know I have very loyal people. Hata sahii watu wana watch sahii, niko sure kuna watu Not less than 10 wenye wako locked in. Yeah, alafu pia, yeah, audience wana respond vizuri sana. Yeah.
Wasanii wengi wamekuwa wakicomplain kuhusu mambo na marketing, na sasa kama unavyoniambia response yako iko vizuri, unatumia channels gani kumarket kazi zako?
Kuna distribution site. Hiyo ni kitu ya kwanza msanii anafaa kuwa nayo kama we ni recording artist. Hata pia live performing artist bado unaweza zinini tu bado. So yeah, kucopyright tu ngoma yako on your music, hiyo ndo kitu ya kwanza. So register na hizi distribution sites nini, kuna hizo sijui kama naweza mention hizo unazijua hizo, yeah. So kuna hiyo, alafu personally mi pia nilikuwa nimefikiria another way, like a physical way, kama tuseme influencers like ama comedians mostly. Nimekuwa nikiwork na comedians kadhaa ka Wololo TV, Austin Muigai, yeah, kupush cause au wako na people watch them every day. So like if we collabo, both acting na kutumia ngoma zangu kwa ngoma zao, unapata watu wako like, "Oh, hiyo ngoma ni ya nani? Andy Saharan. Hiyo ngoma ni ya nani? Andy Saharan." So I get their fans and they also get my people as well. So it's a mutual support and relationship and work tu tuseme.
Wasanii mmepewa siri hiyo. Do you find yourself to be successful as a musician?
Yes, I consider myself successful as per now. Not successful, but nasema mali nimefika, it's a success because tumepitia mengi. Hiyo ni kitu wasanii wote husema, but yeah, ni ukweli.
True.
Yeah, so mali nimefika na nashukuru kwanza kwa Maulana, man, nashukuru sana, sijawahi give up. So mali nimefika, it's been a journey, man, from I started professional from 2018. 2018 mpaka saa hizo ni 3 years, eh?
Miaka 3.
Miaka 3 na bado miaka 3 peke yako as a solo artist mpaka sahii, it's tough kutafuta shows, kutafuta interviews, nini, ni tough sana.
Hujapata team ama we ndio huja consider kuwa na team?
Nimeconsider, niko na team tu yangu ya watu wangu tu, marafiki nini, tumejikusanya. Yeah, niko na mtu wangu ananifanyanga my press things nini. Yeah, so niko na watu, but si ati tuko na fans ama nini, ni tu urafiki tu, unaambiwanga work with what you have, unaona? Yeah, niko na photographer, niko na my PA mwenye ananiandikiaga ma press kits na nini, hizo vitu zote, niko na stylist, niko na watu, but it's not like I'm a fully funded team. It's a friends on friends thing. Yeah, so but nimekuwa nikiconsider. I've also gotten approaches za wase wengine, yeah, ma media, ma companies zingine zenye labels even, wasanii wa bigi wenye kuniambia, "Hey bro, njoo nikusign," nini nini, vitu kaa hizo. But due to my knowledge of music na mali nimepitia mziki, hizi mambo za contracts and stuff nazipitianga hizo zote, naonaga bado it doesn't fit what I need, because me personally na feelingi as an artist, mali personally naweza sema mi nimefika, the little I have achieved, nataka either nikisign kwa mtu ama nikikuwa na management, I only think about music. Like I want the manage for me to give the best. I can give the best at any condition, but for me to give the best as where I am right now, nataka tu nifikirie mziki. Sitaki nikae naanza kufikiria, sijalipa nyumba. Sitaki nikae nifikirie, guy, sasa interview nitaenda aje? Sasa nikae, oh man, sina nguo ya kesho, sina nini, unaona? Like mtu akitaka kunichukua sahii kama Andy Saharan, ananichukua kama chombo cha hela, unaona? Isikuwe sasa ni kama mimi sasa mi pia
Wewe ndio unamtengenezea hela.
niingie tena kwa mfuko yangu pia kudo some other things, and I just want to think freely about music, plainly. Sitaki kuwa na stress zingine. Yeah, because I'm working so hard to like to show my dad hii kitu inaweza, because yeye alikuwa believe kabisa nikianza kuchorea shule ndo ni do music and all, yeah, so.
Ukianza. Na kama iko hivyo inamaanisha lazima uwe una kitu chingine kando unafanya kusupport muziki wako ambapo ukiko unafanya nini?
Unaona, yes. Kiko nimekuwa nikiuza samaki. Nimekuwa nikiuza samaki na rafiki yangu fulani anaitwa Ian Duncan. Anajiita I Duncan. Tumekuwa tukiuza samaki. Hata hivi sasa nauza, lakini On pre-order.
On pre-order. Basi ukiangalia ile kamera unaweza waeleza watazamaji wetu kama wanataka samaki wanaweza kukupata vipi, wanapatikana vipi?
Alafu Ukitaka samaki, ingia pale DM Andysaharan, Andy Saharan on Instagram, ama namba yangu nitapeana kweli? Ukitaka samaki, namba ndio hii. 0742 128 794. Hiyo ndo namba ya biashara. Ukitaka samaki, 0742 128 794. Piga hiyo namba, alafu pre-order samaki fresh kutoka Lakeside, eh? Yeah, ukitaka pia za Mombasa, matuna na nini, tutaweza kukuletea. Asante sana.
Safi kabisa. Tusupport vijana wetu na biashara ya
Also pia as a side business na nini, music scoring. Nakuwa nikifanya film scoring for films na nini, programs, vitu kaa hizo. So that's also how nimework na company moja inaitwa Heaventy.
So far umework na companies zozote?
Nimekuwa tukido French translations za music scoring kwa mamovie na zenye zina air majuu na nini, cartoons za watoto, nini, vitu kama hizo. Once in a while tumework twice, I think so. Tuko na nini ingine pia tuna work now. We're working on some program as well. Yeah, so bado hizo pia ni how my music is also helping me scoring. Yeah, exactly. Si lazima mziki wako usikize kwa klabu. Unaweza pia submit kwa watu wana make films, nini nini, wataitumia na bado utapata hela.
Zitumike kama soundtracks.
Yeah, exactly. Yeah.
Okay, thanks very much for sharing.
Asante.
Haya, swali before tufunge, what do you pray for?
I just pray make my father proud. That's it.
That's it, eh?
Exactly, yeah.
Haya, sawa sawa basi tukimalizia parting shots alafu ushare handle zako za social media.
Okay. Once again, I'm Andy Saharan. Andysaharan. Ukitoka Kenya unaitwa Kenyan. Ukitoka Sahara Desert, you are a Saharan. So that's my handle, Andy Saharan, on all platforms, kila mahali, YouTube, Deezer, Spotify, hizo zote. I'm having an EP coming on November 6th, but before the EP, I'll be releasing some two singles, videos, by October. By mid-October nitakuwa nimetoa two singles videos. Yeah, one of them ni enye nimeimba ya kwanza, My Baby, na ingine, song ingine sija perform, inaitwa Ukiniona. So yeah, follow me and support me, nitashukuru sana. Asante.
Andy, thanks so much for coming through.
Yes.
Anytime una launch EP yako, umekaribishwa BTM.
Nashukuru.
Tunakuza vipaji hapa. Njoo wapatie wana Saharans, wana BTM,
Saharans. Wana BTM.
wapatie content yako.
Asante.
Karibu sana.
Thank you.
Ningependa sana kuwashukuru wafadhili wetu Maxton Media Group kwa kuwezesha kipindi hiki siku hii ya leo. Vile vile nyuma ya mitambo tupo na Richie B, nyuma ya cameras tuko na Kiogora, and I'm your host Director Caliph. See you in the next episode.